Karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Mambo yanazidi kuchemka kule Kakamega County kwa sababu kile ambacho tuko tayari kukishuhudia masaa machache yajayo sio mkutano wa amani ambao utakuwa unaongozwa na Edwin Sifuna pamoja na viongozi wengine wa ODM ambao hawataki kumsupport William Samoei Ruto. Kile ambacho tutakishuhudia siku ya leo, watazamaji wangu, hapa Kakamega itakuwa ni vita baina ya makundi mawili. Hapa siku ya leo, watazamaji wangu, kuna mkutano mwingine ambao umefanywa, mkutano ambao unaaminika ya kwamba ni wa UDA, mkutano wa watu ambao wamevalia reflectors ambazo zimeandikwa two term. Wao wako na sistemu yao na wameingia ground. Wakati Linda Mwananchi wameingia ground, pia na wao sasa hivi wako pale Kakamega Town. Sasa kuna hali ya wasiwasi ambayo inaendelea kushuhudiwa sasa hivi kwa sababu huu mkutano ambao umepangwa na serikali umepangwa ili kuja kuvuruga mkutano wa Edwin Sifuna. Wale viongozi ambao wameorganize huu mkutano hawaonekani, lakini ni ishara kabisa Edwin Sifuna ndio hatakikani hapa Kakamega County siku ya leo. Ripoti ambazo tunazipata sasa hivi kutoka kule Amalemba Grounds ni kwamba kuna tear gas ambazo zimeshuhudiwa asubuhi ya leo. Maofisa wa polisi wameanza kuwavuruga maelfu ya wananchi ambao walikuwa wamefika pale Amalemba Grounds siku ya leo ili kumpokelea Edwin Sifuna. Leo watazamaji wangu, kama uko kwenye hayo maeneo ya Amalemba Grounds, kule maeneo ya Kakamega Town, unastahili kuwa mwangalifu kwa sababu sasa hivi kuna goons wengi ambao wako pale town na nia yao ni kutaka kuharibu na kuvuruga huu mkutano wa Edwin Sifuna. Na hapo awali nilikuwa nimekuelezea kwamba commissioner kutoka kule Western ambaye anasimamia wanapolisi alikuwa amezungumza na kusema kwamba hakuwa amearifiwa, hakuwa ameelezewa na kiongozi yoyote kwenye hii timu ya Linda Mwananchi ya kwamba kuna mkutano mkubwa wa kisiasa ambao utakuwa unafanyika kule Amalemba Grounds, Kakamega Town. Na kwa hivyo bado wamekuwa wakisubiri na hawajaweza kuona mtu yoyote. Hata Edwin Sifuna mwenyewe hakuonekana kuwaarifu kuhusiana na huo mkutano, na walikuja kujifunza kuhusiana na huo mkutano wa Linda Mwananchi kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hivyo watazamaji wangu, kuna hali ya wasiwasi ambayo inazidi kushuhudiwa sasa hivi na wananchi wanazidi kuingia ground. Nao maofisa wa polisi, mamia ya maofisa wa polisi wanaonekana kukita kambi maeneo tofauti pale Amalemba Ground. Hatujui wamekuja kuleta usalama ama wamekuja kuleta vurugu, lakini tayari dalili zimeanza kuonekana ya kwamba kuna fujo na ghasia ambazo zitashuhudiwa siku ya leo. Kuna vita ambavyo huenda vikaibuka. Huu mkutano ambao ulikuwa unatarajiwa kuwa wa amani huenda ukageuka kuwa uwanja wa vita. Watazamaji wangu, nataka niwapeleke moja kwa moja mpaka kule Amalemba muweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi, wakati haya makundi mawili yanafanya mkutano wao siku moja pale Kakamega Town. Kabla sijakuwekea video mtazamaji wangu, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Vijana oye! Vijana oye! Kama mimi kiongozi wa one term,
Haraka sana.
niliambia Ruto maneno hakusikia.
Haraka.
Niliambia watu wenye anachukua ni fonoko, akasema ni uongo. Ameanza kuchukua watu kukonganisha Waluhya. Waluhya sisi wenyewe tunajua mtoto wetu ni Sifuna, na kama nyote imesaliwa Herode ende usikwe, tutakutumia hata nzike.
One time. Tatuma.
Kakamega yote sisi wote ni Sifuna.
Sisi ndio Sifuna. Sisi ndio Sifuna. Ngoja ingie.
Huwezi kutuletea maaskari kama sisi ni wezi.
Wangekuwa wanatulinda hivi kila siku.
Nyinyi maaskari hawa ni watoto wenyu, Kwa nini ukuje usingire watoto wenyu na usalama hakuna Kenya? Kule Northeastern hakuna usalama, na hapa ni one term.
Huu ni one term. Baba alituacha kama one term.
Ni kamoja.
Ai.
Vijana oye! Vijana oye!
Vijana timu.
Ruto, vijana Ruto, huyo Sabula wako, Barasa wako ni one term.
Vijana taa.
Hiyo tu.
Na tuko hapa kwako, hapa tuko hapa. Ndio hii base yako hapa, hapa tunakushoni one time yani. Umesikia? Yaani tumechoka na wewe.
Wanatuletea hawa.
Tumechoka na wewe siku zote. Mwenye na sauti. Ndio wewe. Saa moja ndio kujiona kwa TV.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi pale Kakamega Town. Viongozi wa Linda Mwananchi Tour tayari na wao wameingia ground, wameanza ziara zao za kisiasa za kuzungumza na wananchi. Lakini sasa cha kushangaza ni kwamba hawajulikani ni nini ambacho kitawakumba. Kuna mkutano mwingine ambao unafanywa, kwa sababu nimewaelezea ni mkutano ambao kuna watu wa pikipiki ambao walionekana asubuhi ya leo wakiekewa mafuta, wakapewa reflector za tuta, wakapewa mpaka gari, wako na mziki wao. Yani ni kama ni kampeni ambazo zinafanyika siku ya leo kule Kakamega Town. Kwa upande mwingine, watazamaji wangu, kutoka kule Siaya County ni kwamba viongozi mbalimbali wakiongozwa na Oburu Odinga na wao wameanza kuwasili katika ziara zao za Linda Ground. Siku ya leo watazamaji wangu, kule Western pamoja na kule Luo Nyanza kuna mikutano miwili ya ODM. Kuna mkutano wa Edwin Sifuna kule Kakamega Town na kuna mkutano wa Oburu Odinga ambao utakuwa kule maeneo ya Siaya. Wewe mtazamaji wangu, sijui uko eneo gani, uko kwenye mkutano gani kati ya hizi mikutano mbili? Je, ni mkutano gani ambao unaona utapata nafasi ya kufika? Utafika kule Siaya Linda Ground ya Oburu Odinga ya Tutam, ama utafika kule Kakamega Town Amalemba Grounds kwenye Linda Mwananchi Tour ambayo inaongozwa na Edwin Sifuna ya Team One Term? Niachia maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu kuhusiana na hizi mikutano miwili, na unaona ni wapi ambako kutakuwa na amani, ni wapi ambako wananchi watajitokeza kwa wingi, nani ni kipi ambacho watazamaji wangu tunastahili kukitarajia kutoka pale Amalemba Grounds. Ukiangalia kwamba sasa hivi kuna tear gas, kuna hali ya vuta ni kuvute ambayo imeanza kushuhudiwa kati ya maofisa wa polisi na wale supporters wa Edwin Sifuna. Niachia maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.